Pasina shaka unataka kusikia hoja za Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani, one and only, katika yale yote yanayojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Kaka chuma cha Mjerumani, kwema?
Yeah, nashukuru Mungu niko vizuri.
Afya?
Yeah, Mungu anajalia kwa kweli niko vizuri.
Ulipitia kazi hapa, unaendeleaje hapa?
Yeah. Sio mimi, ni mambo ya kifamilia ambayo kidogo yalikuwa yako vizuri, lakini nao nashukuru Mungu kwamba niko vizuri sasa.
Tukaizungumze michezo. Simba Sports Club wamemtambulisha Dimitri Pantev kutokea Gaborone United. Hoja hapa ya msingi ni kwamba ametambulishwa kama manager. Je, Salum Matola ataendelea kusimama kama kocha au maagizo atatoka kwa Dimitri Pantev alafu Salum Matola ndo atayafanyia kazi kama kocha?
Wadau wengi wa michezo nchini Tanzania wamekuwa wakiniataki sana kuhusiana na namna ambavyo nakuwa nazungumza au kukosoa ukweli kuhusiana na klabu ya Simba. Chuma ni kwamba Simba haina jema. Simba jema kwa timu ni kuchukua vikombe.
Sahihi.
Watu wasijitoe ufahamu. Kimsingi kwangu imenifikirisha sana. Na Simba kukurupuka ndio maisha ambayo wameyazoea.
Simba wamezoea kukurupuka.
Yes, huo ndio uhalisia. Simba imezoea kukurupuka. Na ndio maana mpaka dakika hii Simba imekurupuka, msimu umekwisha anza, wanachama na washabiki wajui timu yao inaendeshwaje. Maana hapo ni kukurupuka tayari. Yaani hamuelewi mtaendaje mjini, yani msimu mnaendaje. Na sio kosa kulisema hilo. Sasa kwenye issue hiyo jamaa ambao amesema ni manager, viongozi wa Simba ni kama wamewadanganya washabiki wao. Unaposema umemtambulisha manager, wenzetu mataifa ambayo yameendelea, ukisema manager ana mamlaka kwenye klabu, mchezaji amefanya utovu wa nidhamu, ana mamlaka meneja kumkata mshahara. Huyu kocha ambaye amekuja, je, ana uwezo wa kumkata mshahara Mpanzu? Yaani kwamba sasa naamua Ahoua leo sikupangi kwenye Simba na Yanga, Ahoua na Max kwa utovu huu mimi siwapangi. Maana ndo kazi ya manager kwamba anasimamia majukumu yote. Wakati huo ni coach na ni manager. Hapa umekuwa ni uchochoro wa kujifichia. Huyu kocha hana ithibati. Unaelewa vizuri? Yaani Simba kwenye huru kadhaa za kukurupuka ameenda kuchukua kocha ambaye hana vigezo, hana ithibati. Hatambuliki. Maana yake nini? Ni mambo ya kihuni. Tunarudi pale pale kwenye kauli ya Magoli kwamba mwaka huu ni balaa. Balaa ndio imekwisha anza.
Balaa, balaa, balaa
Balaa imekwisha anza kukurupuka kufanya usajili wa makocha ambao hawana sifa, hawana ithibati. Hii ni balaa. Magoli alishasema mapema sana. Magoli, mwenyekiti wa bodi ya Simba, alisema mwaka huu ni balaa, ni balaa. Balaa imekwisha anza. Simba imefanya usajili wa kocha ambaye hana ithibati, hana sifa. Maana yake nini hapo? Ni kukurupuka. Ni kukurupuka. Niliwahi kuambia mimi, Simba wanapaswa kuwa na maamuzi magumu ya kuvunja kila kitu chote walichokuwa nacho kwa hivi sasa na kutengeneza mfumo ambao utakuwa ni bora zaidi wa kuifanya timu yao kuwa bora zaidi. Lakini vinginevyo haya madudu utaendelea kuyaona hivi hivi. Sasa angalia, wameshaanza kujichanganya wao kwa wao. Maanake wachezaji wa Simba mpaka dakika hii wana mitaala mitatu. Wana mtaala wa Fadlu, wana mtaala wa Matola, wana mtaala wa Morocco, wana mtaala wa huyu ambaye kuja si manager huyu.
ni minne sasa.
Manager wa mchongo wewe. Huyu ni manager wa mchongo. Huyu ni manager wa mchongo. Ni uongo tu. Ni papara za kujifichia kwamba watu waone kwamba wameleta manager. Haya, ukimleta manager, shehe, haiwezekani, mambo ya kihuni kabisa.
Manake Simba siku hizi nao wana meneja wao Patrick Rweyemamu. Kwa watakuwa na mameneja wawili.
Sasa kama amekuja manager yule kutoka Gaborone United, haya, Rweyemamu anafanya kazi gani?
Ndio wadau wana.
Rweyemamu anafanya kazi gani? Basi tutangazie Patrick Rweyemamu ameachishwa kazi Simba, mkataba wake umeisha na Simba ameona ni vyema, hawana haja kumuongezea. Maana manager amekuja Mbulgaria huyo manager. Waache uhuni, huo ndio uhalisia. Waache uhuni. Kwa sababu haya yote ni kwa sababu ni kushindwa kuzingatia uweledi wa taasisi yao. Unamtambulisha manager kutoka nje. Sio kweli. Simba wako serious. Yanga bingwa.
Yanga
Yanga bingwa. Mimi ninachokwambia kwa mwenendo huu ushaanza kujichanganya wenyewe. Kulikuwa kuna haraka gani?
Haya, Magoli alisikika wamepokea CV zaidi ya 200.
Na hapo hapo kwenye CV huyu Dimitri Pantev wa kutuma CV, kwa maana Simba ndio ameenda kumchukua yule kocha walichokiona kwenye mechi za Gaborone United. Hii nayo inaweza kuwa hatari.
Unajua Simba ukiitazama kwa hivi sasa, kauli ya Magoli kwamba wamepata CV zaidi ya 200, kocha ambaye wamemsainisha hana sifa, hana ithibati. Maanake ndani ya Simba kumekosa utulivu kama ndege inayoshuka airport. Haiwezi kushuka mazima hivi, lazima msheke kidogo. Yaani Simba kumekosa utulivu kama ndege inayoshuka airport. Lazima icheze kwanza hivi. Maanake kumekosa utulivu. Sasa kama CV zilikuwa zaidi ya 200, unajua kuna muda uache kudanganya watu. Maanake kwa dalili hizi, kama klabu inakwenda kufanya usajili wa kocha ambaye hana sifa, na mashaka na tuzo ya washabiki, na mashaka tayari reki ya CAF ile imepatikanaje? Kwa sababu nilitegemea leo Simba iwe mfano wa kuigwa. Unasema wewe timu yako ni kubwa, Giant ya Afrika, unakwenda kufanya usajili wa kocha ambaye hana ithibati. Haya, hujaishia hapo, unakwenda kudanganya watu, umepokea CV zaidi ya 200. Katika makocha ambao wametuma maombi Simba, huyu hayupo. Maana yake renki ya 5 ni ya mchongo. Haiwezekani. Magoli mimi namheshimu sana yule mzee wangu. Asiniangushe, asinifedheshe chuma cha Mjerumani. Mwaka huu ni balaa, ni balaa ndo lishaanza. Haiwezekani. Unakwenda kuchukua kocha ambaye hakutuma maombi. Umeona haya mambo? Ulikuwa unamkomesha nani? Ulikuwa unamkomesha nani? Na taarifa nilizokuwa nazo, Gamondi Nabi wamekataa. Wamekataa kwenda kuifisha Simba.
Yaani wenyewe
Gamondi, Nasreddine Nabi wamegoma kwenda pale. Kwa nini? Simba kumekosa utulivu. Ndege inayoshuka airport lazima isheke kwanza.
pate mtikisiko.
Ndio Simba. Ile mtikisike kwanza
Na Nabi na Gamondi wameonekana wana msimamo sana, pengine huo utulivu wa Simba umefanya wakatae.
Kocha Gamondi, kocha Nabi hawawezi kufanya kazi Simba. Kwa sababu Simba maisha ambao wanaishi kwa hivi sasa ni sana boti au meli inapita deep sea, hakuna utulivu. Yaani hapo ni kubeua mwanzo mwisho huko ndani kwenye boti au kwenye meli. Hawezi kakaa kocha kwa sababu hapa kuna malalamiko ya bonus. Hapa kuna mambo mengi. Klabu ambayo haithamini katiba yake huwezi kufanya nayo kazi. Klabu ambayo imekanyaga katiba, na niwaambie baadhi ya watu wengine wazuri kutetea mambo ya kipumbavu, nawaambia tu ule ukweli. Juzi nazungumza issue ya katiba. Si ndio? Mtu anakuambia mbona mkutano wetu unafanyika mwezi wa 12? Wewe acha upumbavu. Haiwezekani. Katiba yenu mmeikanyaga wenyewe. Mkutano wa Simba kila mwezi wa 8. Na wahoji hapo wana Simba. Kama imepatikana siku kwa kuminyaminya siku ya Simba Day ambayo haipo kikatiba, kwa nini mkutano ambao upo kikatiba hujafanyika? Simba jiongezeni rasmi. Hii Simba ni timu ya washabiki, sio wanachama. Na ndio maana washabiki hawajahoji chochote. Ingekuwa ni timu ya wanachama ungesikia jamani, mkutano tunautaka mkutano.
Wanachama wangetoa sauti,
Kama Mohamed Dewji amekuja hadharani kusema mpaka dakika imetumia bilioni 87, ukiondoa harakati zote za usajili na mwenendo wa timu mpaka dakika hii, akija akitoka bilioni 200 hapa, mtaoji nyie?
mtazitoa
Timu zishauzwa hiyo. Ah, mtaoji? Leo Mo akisema ametumia bilioni 800, mtaoji? Maana kama mkutano wenu wa kikatiba hamuoji. Kuna wanachama hapo? Hawa ni washabiki. Ni washabiki. Na mimi nazungumza na mwanachama au shabiki wa Simba mwenye akili timamu. Akili kisoda huwezi kunielewa. Yaani kama wewe ni shabiki wa Simba akili kisoda huwezi kunielewa.
mambo.
Haya mambo nazungumza mambo mazito ya kikatiba ya Simba katika muundo wa uongozi. Bado kuna changamoto. Na alisema kila siku kwenye katiba ya Simba mwaka 2018. Wewe una kama unataka umaarufu shehe, mimi sitaki umaarufu wa kipumbavu.